Kama wewe unakubalika, unakubalika tu, hakuna eti mimi naimba saa 10. Hayo ndio wanakujaga masharti ya kichawi. So ukiwa mkubwa muda wote tu wewe unasema na nini na kijiji ushauri. Kwa hiyo mambo ya kitoto aliyoyafanya Sallam. So swala kama hili la Diamond, swala la kitoto.
Ilikuwa inatakiwa yani ratiba ilikuwa hivi, alitakiwa apande Willy Paul and then baada ya Willy Paul aje Diamond ndio aje amalize, lakini ratiba zikabadilika juu kwa juu, na Willy Paul alisema kabisa kwamba Wakenya hawatuheshimu sisi, yani watu wa Kenya hawatuheshimu sisi wasanii, wana wasujudia wasanii kutoka Tanzania, kwa nini wananibadilishia mi ratiba? Hasa baada ya hao yote kutokea bana, ratiba ikabidi ifuatwe. Hasa baada ya ratiba kufuatwa, inavyosemekana Sallam SK akaamua kumwambia msanii wake waondoke na wakaacha kuperform.
Ni jambo la kitoto. Mfano, nakupa mfano mwingine. Mimi hata tukiwa Wasafi Festival wakina Sallam wanajua, huwa nawaambia mimi nataka nipande mapema ili nisepe na kijiji nikapumzike zangu. Juma, nafikiri wewe ni shahidi. Huwaga mimi ndo nawaambia nataka nipande nimalize nitulie zangu niangalie wasanii wenzangu wanafanya nini hapa, mimi nishasepa na nini. Ukiwa mkubwa wewe ni mkubwa tu. Jay-Z alikuja hapa Dar es Salaam, si ndio? Akiwa na Beyonce. Beyonce hakuwa kwenye ratiba kuimba, yeye akawa Beyonce hotelini. Jay-Z akaenda Leaders. Alipofika pale akamwambia Klaus, mimi nataka niimbe sasa hivi niwahi kwa mke wangu. Wakati Jay-Z alitakiwa aimbe wapi? Mwishoni. Kina Joh Makini wa kina nani walikuwa waimbe mapema, akamwambia no, mimi nataka niimbe sasa hivi nikapumzike zangu. Na aliingia pale akafumua bonge la show. Alafu alipomaliza tu ile show kila mtu aliondoka pale Leaders. Nani no, ilikuwa Diamond Jubilee. Kila mtu akafanya nini? Ndio wakaingia Bongo Flava kufanya nini? Kuimba akina Joh Makini na wengine. So ukiwa mkubwa muda wote tu wewe unasema na nini? Na kijiji ushauri. Kwa hiyo mambo ya kitoto aliyoyafanya Sallam.